Handsome boy ndo huyu hapo ambaye tunamuona hapo mbele, anang'aa, anavutia, kijana ambaye ni gentleman, anajipenda, mtu wa gym, mtu wa mazoezi na amebahatika kupata mwanamke wa kipenzi chake kwenye maisha yake ambaye anategemea kufunga ndoa hivi karibuni. Jamani, nadhani sio wenyewe tumejionea, ni shangwe siku ambayo ilikuwa ameveshwa pete ya bibi yetu hapa miaka 60, ambayo watu wengi sana ndo wanakuwa wanadisi au wanatilia mashaka huu uhusiano au haya mapenzi au hii familia iko vipi, ni ya namna gani? Kijana atazungumza hapa. Tumemsikiliza bi mkubwa, tumsikilize naye kijana ana mambo gani au ana maoni gani kwa sasa hivi kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Shine, uko poa?
Yeah, niko poa, sijui.
Naona full tabasamu. Hebu tupe siri ya hili tabasamu lako kwa hivi siku ambazo zinaenda.
Na enjoy life. Yeah, na enjoy maisha. Ndio maana tabasamu sababu na fulani na amani, sina stress, kwa nini nisi enjoy? Yes.
Haya bwana, tuambie sasa, mikakati iko vipi tokea ile siku ambayo tu mara mwisho umemvalisha pete mpenzi wako?
Mikakati iko poa. Kila kitu kiko safi na ndio maana mpaka sasa hivi tunafanya nini na mpaka harusi inakaribia. Yeah. Kwa mikakati iko poa, kila kitu kiko poa. Yes.
Haya, hiyo mikakati ndio ambayo tunahitaji kwa sababu kabla hapo, hebu ngoja kwanza, kabla hapo baba yako tumetoka kuongea naye pia amezungumza kwamba wanatoa michango familia ya kiume, yani upande wa kiumeni wana vikao ambavyo vimefanyika karibia vitatu kwa ajili ya mambo ya harusi kabisa. Kwa upande wako hili swala linazungumzaje na masuala yote ya kamati yako vipi?
Masuala ya kamati yako sawa na vikao vimefanyika, mambo yote yako sawa. Kwa upande wa familia yangu kweli mtu michango inatolewa na tumeruhusu pia michango kwa watu wengine, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanataka michango, walikuwa wanahitaji kutoa michango, tumewaruhusu nao, tumewafungulia milango wachangie wataka.
Kwa watu ambao wapo mbalimbali sehemu mbalimbali ambao wanapenda ili penzi lenu liendelee.
Yes. Kwa tumeruhusu pia milango ya wazi kuchangia. Yeah.
Tuna swali kidogo la kiuzushi, labda tunataka tufahamu hapa katikati, kwa sababu sasa hivi nyie mapenzi yenu, unajua watu wengi sana wakiwa na mapenzi ambayo yako public, yani watu wanafahamu, inakuwa na misukosuko mingi, kwa sababu watu wengi wanatamani kuharibu. Haijatokea hiyo misukosuko yoyote watu kutaka labda kuingilia kuharibu?
Ipo imetokea mingi sana. Watu wanatuma message za ovyo, wanawake ambao nilikuwa na date nao before, kwa wanatuma message za tofauti tofauti za ovyo ovyo. Kwa lakini walishindwa kujaribu kugombanisha. Kila kijaribu wanashindwa, kila kijaribu wanashindwa. Yeah.
Message gani ambayo labda unaikumbuka au kitu gani ambacho unakikumbuka na huyo mwanamke unamkumbuka labda ambaye labda alikuwa una date naye?
Yes.
Kuna kipindi ulisema uwakumbuke, umeshasahau.
Kwa mwingine alinitumia message namkumbuka, ambaye nilikuwa naye na namjua. Kwa wakaja akanitumia message, kwa nini umeachana na mimi? Kwa sababu yaani umeachana na mimi kisa huyo bibi, si ndio? Si nini na nini? Nikamwambia we achana na mimi. Kwa nikamblock, maisha kaendelea. Yes. Abakia si nitavujisha video zako si na nini, nikamwambia utajua wewe.
Una video za na huyo mwanamke na hilo unalijua, unalikumbuka labda?
Yes, nalikumbuka.
Kwamba kuna video ambayo ulijirekodi na huyo binti.
Yes.
Video ilikuwa video gani?
Sitaki kuzungumzia kwa sababu sio mbaya wala sio hivyo. Mimi niko na yeye, tumekaa pamoja na kama hivi nimekaa na mke wangu, akachukua simu akajirekodi. Ni video ambayo haiwezi kumshtua mtu. Yes, kwa sababu sio video mbaya. Kwa hiyo mimi haijalishi, atajua yeye na Mungu wake, kwa sababu mimi na maisha mengine tofauti na ya kwake.
Huyo mwanamke naomba kwanza nitafute. Atutafute kwanza sisi Foxe TV tuifahamu hiyo video kabla au huyo mwanamke tumfahamu. Ni mwanamke yule yule ambaye ulizaa naye?
Hapana, mimi sijazaa na mtu. Mimi sijazaa na mtu. Mwanamke tofauti na ambaye nilozaa naye. Kwa sababu mimi sina mtoto kwanza. Kwa hiyo siwezi kusema nimezaa naye. Yes.
Kataa kabisa kiti baba alimpokea kabisa huyo binti.
Mimi sio mke wangu, nishakwambia hata before tulifanya. Sio mke wangu na sio mtoto wangu. Kwa hiyo simjui mimi. Yeah.
Lakini sio huyu ambaye ndo ana video za kwako.
Sio huyo. Yeah.
Baada ya hiyo video kukutishia, ulimwambia mke wako?
Anajua. Yes, anajua. Kwa kila kitu anakijua, kwa hiyo sifagili sana. Nimwambia tuachana navyo vitu. Sababu sio video mbaya ambayo tutasema tushtua sisi. Don't care.
Bwana bi mkubwa, hili swali nilikuwa sitaki kukuuliza kwa sababu nishakuuliza mwanzo. Mume wako Anakuambia alikuta kuna video mbaya ambayo labda amejirekodi na ex wake huko, lakini hajaoa naye. Hiyo video umechukua jukumu gani, au ukiiona utachukua jukumu gani?
Mimi sichukui jukumu lolote kwa sababu kipindi hicho alikuwepo nayo, alikuwa yupo na mimi. Kwa hiyo hata kama akivujisha yeye, yani anajisumbua. Hata kama akivujisha anajisumbua. Huyu kashakuwa wa kwangu.
Au anataka hela, anawatishia tishia kutokana na nyinyi mna hela sasa hivi.
Na hiyo hela yeye hawezi kuipata hivi hivi, afanye kazi apate hela.
Sasa huoni itamwaibisha mume wako au itamwadhilisha?
Wala hamna video yoyote.
Itamchafua?
Hamna. Haiwezi kumchafua. Yeye anataka tu useme kwamba wewe basi usivujishe njoo chukue hela. Apite kushoto tu, ana chake.
Haya bwana, na unazungumziaje? Unahisi anataka maslahi yoyote?
Hata kama sasa hawezi kupata sasa kwa sababu mimi sijazaa naye, sijafunga naye ndoa. Kwa hiyo hata akitaka chochote kile hawezi kupata kutoka kwangu.
Si anataka kukuchafua?
Anichafue. Mwacha chafue. Mimi sijali. Mwacha chafue, mimi sijali. Kwa sababu mimi sio video mbaya, kwa sababu siwezi kushtuka na kwa sababu sio video mbaya. Kwa hiyo mwacha atakapojisikia kufanya mwacha.
Sijua labda ulikuwa labda umesinzia, kwa sababu watu wanatoaga hizo video, mtu anakuwa labda hajui. Mtu umelala, umechoka muda huo.
Sina video mbaya nami hicho kitu. Kwa hiyo siwezi.
Shine shine bwana, shine. Mimi unanifurahisha sana. Unapata hadi kigugumizi.
Sina video mbaya. True. Kwa hiyo mwacha akijisikia kutoa, mwacha atoe, afanye chochote anachojisikia yeye, mwacha afanye. Mimi maisha yangu yanaendelea na ndoa yangu itapita. Kwa hiyo hakuna kikwazo chochote ambacho kitakachonizuia ndoa yangu isipite, hakuna bro. Yes.
Bwana baba, itakuwaje siku anakufuata kwenye upande wa dini? Kwa sababu watu wanasema bwana huyu anavyoonekana huyu baba alikuwa na msimamo na swala tano kabisa, na watu wanaona kabisa na wanamfahamu. Lakini huko alikoelekea mbona amemwachia kijana wake na amebadilisha dini kwa ajili ya mwanamke, ameenda kuwa Mkristo, na hata yeye anavyoonekana hana chembe chembe na dalili za kuja kwenye Ukristo. Unafikiri akija huko kwako itakuwaje?
Itakuwa poa. Nitashukuru kanifuata. Yeah, nitashukuru. Maana anisupport sana, ananipenda mwanani mpaka amua kufanya hicho kitu. Basi namshukuru. Yes.
Utafurahi?
Yeah, nitafurahi. Ungekuwa usingefurahi ungekuwa wewe. Kwa lazima nifurahi.
Utampa zawadi gani siku akija upande wako?
Zawadi ipo nitampa. Mtaiona siku atakayo, siku akithibia akiingia huko mimi nitampa zawadi, mtaiona. Yes.
Na unatamani hivyo na ushai kumwambia hivyo, baba njoo huku?
Sijawahi kumwambia. Sijawahi. Ila yeye kama kwa sababu nasikia story atakavyoongea ongea, kwa hiyo mimi kumwona namwambia tu wewe njoo, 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 njoo. Basi. Hicho tu.
Haya. Kitu kingine labda ambacho labda tunataka tufahamu, maendeleo. Sawa. Tunataka tufahamu hayo maendeleo, utofauti wa mwanzo na utofauti wa sasa hivi ambavyo labda mahusiano yenu yako public.
Tofauti na enjoy sasa hivi sana. Na enjoy kinoma kuliko mwanzo, yes. Yeah.
Kwa nini?
Na enjoy, niko huru. Niko happy, najihisi niko huru. Na mwanamke wangu peke yangu, naishi mwenyewe peke hivyo, naishi kwa maisha yangu, kila kitu kivyangu vyangu. Kwa hiyo sijali mtu. Yeah, na enjoy sana. Kuliko mwanzo nilikuwa na banwa banwa, si nini, yeah. Unakuwa na stress, unakuwa na mwanamke hivi afu mwisho siku kumbe mwanamke naye ana bwana wake mwingine naye huyo na hivyo hivyo. Kwa hiyo ana stress kibao, ila sasa hivi niko huru. Yeah.
Haya, kwa hiyo sasa hivi mnaruhusu watu wachangie.
Yes, tunaruhusu watu wachangie. Yeah.
Na mchango shilingi ngapi?
Chochote anachojisikia, ikiwa 50, 100, 200, 300, yoyote atakajisikia kuchangia.
Mchango wa harusi. Mwanzo mlikataa.
Wametaka, wametupigia simu baada ya kuona simu nyingi tumeruhusu. Yes, simu zilikuwa nyingi tukaamua kuruhusu ndugu jamaa na marafiki wachangie yoyote. Hata kama kwa mbali anachangia, anaweza akaja wachangie, asije sawa. Kwa akichangia, anachangia ataingia, asiyochangia ataingia. Yeah.
Haya, nadhani mnasikia, hataochangia anaingia kwenye hiyo harusi ukumbini, asiyochangia pia ataingia, kwa sababu kila kitu maandalizi hapo sawa. Lakini uwezo ukaingia kwenye harusi, unaenda kwenye harusi tunapojua wewe mwenyewe utajisikia aibu, unaenda hujachangia kweli. Lazima aibu kabisa nayo ujishike. Unaenda pale unachukua chakula kikubwa. Lazima aibu ikushike, si ndio?
Yes.
Sasa Hamjaweka comment, yani comment yote kwamba bwana inatakiwa mchangie kiasi kuanzia shilingi 50,000,
Hapana, hatujaweka.
20,000.
Sisi hatujaweka chochote unachukua nacho, hata ukiwa na jelo wewe changia buku.
Wachangia kwenye namba ipi? Au kwa namna upi? Kwa namna ipi?
Namba ya kuchangia ni 07 54 75 36 35. 07 54 75 36 35. Yes.
Na hiyo namba ni ya nani?
Mimi naweza nikapokea au mke wangu anaweza kaipokea pia. Yes.
Na jina linakuja nani?
Jina linakuja Ismaili Ismaili.
Bwana hongera.
Asante.
Haya bwana, basi tuishie hapo kutokana na mambo yasiyo mengi, kwa sababu vitu vingi tunavifahamu kutokana na maisha yao na mpaka sasa hivi kufikia hapa. Hii ni Foxe TV. Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa.
Wow, natumaini ya kwamba uko salama. Jina langu naitwa Prophet IPM. Usikose kufuatilia Foxe TV. TV ambayo hakika haitakuacha kama jinsi ulivyo. Mambo mbalimbali ya kijamii, historia, mikasa na habari na vitu vingi zaidi vinavyowahusu watu wote, hakika utavipata hapa. Endelea kuangalia Foxe TV uweze kupata mambo mazuri zaidi. Asante.